Kwa jina naitwa Mathias Wandiba, kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold. Kikubwa maandalizi yetu yako vizuri na mpaka kufika siku ya leo mimi nafikiri kwamba tumefanya maandalizi yetu vizuri na kinachosubiri ni mchezo wetu wa kesho. Tunajua mechi itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo iliyo bora katika msimu huu, haijapoteza mechi kwa maana kwamba kwenye ligi pamoja na kombe la FA. Kwa hiyo tunajua kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini target yetu sisi kama Geita Gold ni kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo wa kesho na kwenda kwenye nusu finali. Kikubwa mechi zilizopita ni mechi za ligi, lakini ni mechi ambazo vijana walicheza vizuri, lakini kikubwa tuliweza kuzipoteza kwa sababu tuliweza kupoteza nafasi nyingi. Lakini tumeendelea kufanya masahisho, tumeendelea kufanya kuondoa mapungufu ambayo yanajitokeza, lakini tambua kwamba mechi tunaenda kucheza sio mechi ya ligi, ni mechi ya mtoano. Kwa hiyo kwa maana kwamba tunaenda kucheza mechi ambayo tunajua kwamba ni mechi ambayo inahitaji aidha tuimalize dakika 90 au tuende kwenye matuta. Kwa hiyo kwa yote tumejiandaa kuhakikisha kwamba mchezo huu tunafanya vizuri, lakini target yetu si kama Geita Gold ni kuhakikisha kwamba tunapambana, tunashindana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye mechi yetu ya kesho, kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye hatua ya nusu finali. Vijana wana hali nzuri, si kama benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro, kwa maana kwamba tumeweza kujiandaa ndani ya uwanja, tumeweza kujiandaa kiakili, kimbinu, kisaikolojia. Kwa hiyo wachezaji wetu wako vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Wachezaji wetu wamerudi. Nyoso alikosekana katika michezo kadhaa, lakini alishapona na yuko kwenye mazoezi na yuko kwenye mipango ya benchi la ufundi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye basi tutampa kesho jukumu, nafikiri atafanya vizuri. Mchezaji ambaye tutamkosa ni Raymond Masota ambaye aliumia kwenye mechi yetu dhidi ya Mbeya City katika mechi iliyopita ya ligi. Ndio mchezaji tutakaomkosa, lakini wachezaji wote tuliosafiri nao basi wote wana hali nzuri. Ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu aweze kuamka salama basi ili kesho waweze kwenda kufanya kazi. Kilichobakia ni wachezaji kutambua majukumu yao, kutambua wanageita wanahitaji kitu gani, basi ili kuhakikisha kwamba basi kwa mara ya kwanza Geita Gold inapanda ligi na kwenda kwenye nusu finali. Sisi hatuwezi kuhofia. Hatuwezi kuhofia kwa maana kwamba mpaka tunafika robo finali tambua zilikuwa timu nyingi sana. Kwa hiyo hata sisi ni bora, ndio maana tumeingia kwenye robo finali. Kwa hiyo naamini itakutana timu zilizo bora, basi tutacheza mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo sisi hatuna hofu zaidi ya kwamba tunawaheshimu Yanga, tunatambua ni timu bora, ni timu kubwa, ni timu ambayo imefanya vizuri msimu huu, imesajili vizuri na wachezaji wazuri. Lakini hata sisi Geita Gold tuna wachezaji wazoefu, tuna wachezaji vijana na tuna wachezaji wengi ambao wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tujue kwamba tarajie mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ya ushindani, lakini bado focus yetu na target yetu itakuwa ni kuhakikisha kwamba tunashindana na timu iliyo bora, kuhakikisha kwamba tunashinda na kwenda kwenye hatua ya nusu finali.